Ukipata 2 million, ukipata 2 million, amini usiamini, itabidi wewe face court of law utueleze umepata namna gani, kwa sababu kitu ya kwanza watu ambao wanakuamini ni wachache mno, ni wachache mno. Kwa nini ambaye anasema namna hiyo? Katika Kalenjin community mahali ambao wametoka, walio wengi ni Kipsigis na walikuondokea baada ya kifo cha Johana Ng'eno. Hiyo ukijua hivyo. Yes. Salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Niko majina naitwa Mzee Salim Nganga ama Sheikh Salim Nganga. Leo nataka kupeana onyo kwa viongozi ambao wajijui, wajitambui, wako juu ya ngari wakiongea two term, one term. Mimi as a person nataka kuwaelezea kwamba ni lazima mkae kama wazee wa Kiafrika. Matamshi yako rais ambayo ulitamka Busia na ile umeongea Kakamega na zile ambayo umeongea area hii ya Western hayakutupendeza, na kulingana na vile ambayo tumeona, hata watu wale walikuwa wamebaki wakishirikiana wewe, sasa hivi watu wako one term karibu wote, almost 99%. That's why nilikuambia kwamba ukipata 2 million, ukipata 2 million, amini usiamini, itabidi wewe face court of law utueleze umepata namna gani, kwa sababu kitu ya kwanza watu ambao wanakuamini ni wachache mno, ni wachache mno. Kwa nini ambaye anasema namna hiyo? Katika Kalenjin community mahali ambao wametoka, walio wengi ni Kipsigis na walikuondokea baada ya kifo cha Johana Ng'eno. Hiyo ukijua hivyo, hiyo nakwambia from the ground. Wacha hii story ambayo unaambiwa pale State House na hao wanafiki ambao wanakudanganya. Ya pili, mambo ambayo leo tamka, kusema hilo kweli, ukiangalia chapter 6 ya katiba ya Kenya, leadership and integrity, haufai kuwa president sahihi. Kama unafuata katiba na uliapa na katiba, unastahili ku step aside, tutafute mtu mwingine ashikilie, ndio tuende election. Lazima tutafute after 90 days, tutafute president nyingine, kwa sababu umeshindwa na kazi na matamshi. Kwa sababu hiyo matamshi yako hata tukipeleka kwa devil worshippers watakataa, tukipeleka hata kwa kanisa ile ambayo na unaondanga watakataa, na tukipeleka mpaka hata kwa mosque hakuna mtu atakubali. Hata African setup hatuwezi kubali namna hiyo. Unasimama kusema kwamba huyu alilala na nani na unaongea mbele ya watoto, hiyo haifai. Ya pili, kama wewe unajua mtu kama Gachagua alilala mwanamke na akaua, kwa nini hukupeleka kotini kama wewe si muongo na mtu mnafiki? Neno la pili kuhusu hiyo mambo ambaye nazungumzia kuhusu president, hakuna mtu ambaye atakayelaumu wale ambao wanabishana nao, kwa sababu Matiang'i in this country si kiongozi ambaye tumemweka kama tukamchagua. Gachagua ametoka deputy president, si mmoja wa viongozi wale ambao amechaguliwa kwa katika serikali. Hao wengine ambao wanabishana nao wote, hakuna mmoja ambaye amechaguliwa. Kwa hivyo wewe wakati ambaye mnabishana nao ujue kwamba makosa yote ni wewe, kwa sababu sisi ndio tumekuajiri na tuko na ajiri mtu wa aina kama yako. Kwa hivyo leadership and integrity ambaye ni chapter 6 inakureject. Kwa hivyo haustahili kuwa president. Ndiposa nimekwambia automatically wewe ni one term na no otherwise na no excuse. Ya mwisho kuhusu hiyo mambo ambayo anazungumza kuhusu president na mambo yake, mimi nimesema kwamba nimeona maajabu sana. Kama ulienda kumobilize watu ukabeba ngari zaidi ya 700 ya yellow ambayo ni ya shule, watu wakipeleka Kakamega wakacompete na kijana ambaye ni senator wa hapa huko Kakamega. Hiyo ni kuonyesha kwamba nyinyi watu wale ambao wanakuadvise Wako na vacuum between the ears, hawaelewi ni nini ambayo wanakuwa advice. Kwa hivyo either utafute ma advisor wengine, la sivyo itakuwa wewe mambo yako yote ni reject. Ndugu zanguni, wacha nizungumze kuhusu mambo ya uchukuaji wa kura. Wakenya, nataka kuwaambia kama mnakuanga ndani ya mitandao, kama mnakuanga na ma TV ndani ya manyumba zenu, na kama mna maredio ambayo mnasikiliza, mumeona na mkaona kwa magazeti, mkaona kwa TV, mkasikia kwa redio na mkaona kwa mitandao kwamba vijana wameamua kuchukua kura kwa wingi, waweze kuweka mwenzao ambaye hayuko na something between the ears. Why? Kwa sababu wazee wenzangu mumekuwa na adabu kidogo, kiwango kwamba wanawaona kama waizi, wakosa adabu, watu wasio na mwelekeo, na mambo yenu haipendezi Kenya na dunia kwa jumla. Kwa hivyo amini usiamini, vile ambavyo mlikuwa mnasema vijana wachukui kura, sasa hivi wamechukua kwa wingi, na amini usiamini, Gen Z na hao wengine anaitwa millennial wameamua jambo moja ambayo ni rahisi. Wameamua jambo moja ambayo ni rahisi. Watafute vijana wenzao kama watapata change, kwa sababu ile kitu ambayo tulikuwa tunapigania tukiwa Young Turks na wenzetu sio ile wanapigania leo. Hao wanapigana kitu inaitwa economic revolution, na nyinyi ndio waizi wale ambao wameshikilia mashamba, kwa sababu mnachukuana kunyang'anyana mashamba kama vile ambavyo mlikuwa mnajaribu kunyang'anya Tuju shamba yake, mnajaribu kunyang'anya hospitali Nairobi Hospital na hali kadhalika zingine mingi kama Weston, zingine ya Motezi na zingine zile ambayo unaelewa vile ambayo mnafanyanga. Hizo imesababisha mpaka vijana wanatuona si wazee kama waizi tu. Kwa hivyo kwa hayo machache muelewe kwamba vijana wameamuka, na nyinyi wazee baada ya kuharibu time, wale ambao mnashinda mkisema ati mnataka power, sijui ni uji power ama ni power ya Ketrako, naamini usiamini, wale ambao mnataka kuwa deputy wao na huyu ambaye yuko rais, nyote mnaenda nyumbani na watu wamepanga. Na mimi nimekuambia from the ground, free and free, ili uweze kuelewa. Na mimi nakuambia bila kuchukia na bila kukupembeleza kwamba ukweli wa mambo ni kwamba ni lazima muende nyumbani, kwa sababu nyinyi ni wazee waizi, wakora na watapeli. Mungu awabariki na awape hekima muweze kuelewa. Asanteni.